Maashara sada, nichukue fursa hii adhim ya kuendeleza mwendelezo wa zile darsa zetu za tafsiri ya Qur'an ambayo jana ilikuwa Suratu Takathur, ama leo ni Suratul Qari'a. Suratul Qari'a, hii ni Suratul Qari'a makiyatun, imeshuka Maka, 11 aya, ina aya 11. Bismillah, inaanza kusoma sura hii kwa jina lake Allah Ar-Rahman, mwenye kuneemesha wema na waovu duniani, Ar-Rahim, mwenye kuneemesha wema tu akhira. Al-Qari'a, MSIBA UGONGAO MOYO. Mal Qari'a, ni nini MSIBA UGONGAO MOYO? Wama adraka mal Qari'a, na ni jambo gani lililokujulisha ni upi MSIBA UGONGAO MOYO? Sura hii imeshuka Maka, lakini pia ilivyokuja kwa tafsiri waliogopa watu wa Maka, na jina lake limetokana na aya ya kwanza Qari'a, lakini al-Qari'a tunamaanisha kiyama. Mal Qari'a, ni nini kiyama? Wama adraka mal Qari'a, na jambo gani limekujulisha wewe ni nini kiyama? Yauma yakunu nnas, ni siku ambayo watakuwa watu, kalfarashil mabthuth, kama farasi au wadudu waliotawanywa. Yauma yakunu nnas, ni siku watakuwa watu, kalfarashil mabthuth, kama nzige waliotawanywa. Ukiwakamata nzige au wadudu, alafu ukishawamwaga kila mmoja anaenda na njia yake, na vile wanavyoenda wale wadudu wala hawajui wanaenda wapi, yeye kaachiwa tu anaanza kwenda. Basi na watu siku ya Kiyama, siku ya hukumu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba huu ulimwengu, na iko siku ulimwengu utaondoka. Kwa hiyo kuna yaumun wa hauluhu, kuna siku, na siku hii itakuwa na vituko tele. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hizo aliwakuta sahabaze wakiwa wanasimuliana habari za Judgment Day, siku ya hukumu. Basi akawaambia, wala taqumu saa, hakitosimama kiyama siku hizo mpaka zitokee aya 10, mpaka yadhihiri mambo 10. Na haya mambo 10 yatakuwa yanafuatana, likitoka hili linakuja hili. Miongoni mwa mambo 10, hakisimami kiyama mpaka tuone jua limechomozea magharibi. Hakisimami kiyama hata takhruju daba, mpaka ardhini atokee mnyama, na mnyama huyu atakuwa anawaasa watu kwa lugha kabisa, akikwambia we Jasmini, we fulani, we unafanya nini we. Watati dukhan, kisha ukaja moshi. Watati nar, ukaja moto dunia nzima. Lakini pia mpaka akaja Yajuja wa Majuja.
Kisha akatokea Masiha Dajjal, Anti-Christian. Kisha akaja Nabii Allah Isa mwana wa Maryam. Kwa hiyo hakiji kiama haya mambo, na likitoka hili linakuja hili, likitoka hili linakuja hili. Na hizi ni mambo ya hatari hatari tu hayo, na kila kimoja kinamtisha mwenzie. Kwa hiyo kiama nini? Kiama jambo gani limekujulisha we ni nini kiama? Yauma yakunu nasu, ni siku watakuwa watu kalfarashi almabthuth, kama nzige waliotawanywa. Watakunu aljibal, na yatakuwa majabali haya mnayoyaona, kal'ihnil manfush, kama ile pamba iliyotolewa mbegu itakuwa napepesuka, yanaruka. Kuna vituko sana siku hiyo. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, ama yule ambaye mizani yake imekuwa nzito kwa kutenda mema, kama tulivyosema juzi, akawa na imani, imani ikatafsiriwa na matendo, akaanza kufanya khairat, akatoa sadaka, akasalimia watu, akaunga kizazi, akaheshimu wazee, akawasaidia wanyonge, akawastiri wajane, akawalisha mayatima na mfano wa hayo. Hayo kila ukiyafanya yanaandikwa, hayatupwi. Alihsanu la yubla au la yabla, wadhambu la yunsa, wa kama tadinu tudanu. Wema hauozi na ubaya haufutwi, na utakachofanya utalipwa. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, za yule ambaye mzani wake, kuna mizani ya Mungu tutapimwa matendo yetu, ambaye mzani wake utakuwa mzito. Nani mzani wake hapa anahisi ni mzito au mwepesi? Kichwani mwenyewe unajua. Inashangaza, inashangaza. Imekuja Ramadhani kama hiyo, wallahi kuna mtu hakuswali tarawehe hata moja. Imekuja Ramadhani kama hii hakufunga. Imekuja Ramadhani kama hii, na wakati kabla haijaingia Ramadhani ilikuwa kuna tamaa kubwa. Ramadhani hii mtasoma sana Qur'ani, Ramadhani hii mtasali sana. Lakini limeisha kumi la kwanza, limeingia la pili, hata tarawehe moja. Lakini nakwambia bado hujachelewa, wakati unao, wakati unao. Kwa hiyo tunasema hivi, yule ambaye mzani wake umekuwa mzito, fahuwa fi ishati radhiya, atakuwa katika maisha mazuri. Mungu atujalie miongoni mwasi. Kitaka maisha mazuri kesho, tumeelewana vizuri eh? Basi jitahidi kutenda mazuri mengi. Anasema Alqayyis, mtu mwerevu, mtu mwenye akili, man bana kabarahu qabla an yadkhula, ni yule anayelijenga kaburi lake kabla hajaingia. Katika hali ya kuhamasishana, mmenielewa vizuri? Katika hali ya kuhamasishana, mmeelewa vizuri eh? Mimi nikifa sasa hivi ghafla vup, sawa eh? Hakuna utetezi mbele ya Mungu, lakini nikiulizwa ninacho cha kujifichia fichia. Haya, we vipi? Nasema Mungu, Ramadhani hii nimejitahidi kutoa sadaka vile nilivyoweza, na nimejitahidi kubeba wengi wale ambao naweza, nimejitahidi kutoa darsa, nimejitahidi kusomesha. Maisha yangu ukinipa dakika 5 tu nikikaa na mtu, sijai kupiga story kwa ajili ya Arsenal na Manchester na Simba na Yanga. Mimi maneno yangu uungu, tunaongea dua, naongea dini muda wote. Alafu maisha yangu usiku nasimama na ninawashawishi wengine wasimame, tumuombe Allah. Nacho kidogo cha kujitetea, nacho kidogo cha kujitetea, na haya ni mambo ya kheri, na nina nia ya mambo makubwa zaidi pale nitakapoafikishwa Kufungua zituo za mayatima, kufungua mahospitali makubwa watu wasaidike, kufungua makampuni ya misaada watu wasaidike. Ndio khairati zenyewe hizo. Na wewe ufikirie sasa nimefanya nini? Juzi tunaulizana hapa, unakuta Ramadhani hata kipande cha mhogo mtu hujampa. Tumefahamiana eh? Fahuwa fi ishati radhiya, atakuwa katika maisha yaliyoridhiwa. Wa amma man khaffat mawazinuhu, ama yule ambaye mizani yake itakuwa nyepesi. Umeelewa eh? Mizani itakuwa hamna kitu. Sala yenyewe ndio hivyo, pangu pakavu tia mchuzi. Qur'ani yenyewe ndio usomi uzuri kabisa. Kitizama kwenye sadaka zero, kwenye umbea ndo pake, kwenye majungu ndo pake, kwenye usengenyi ndo pake. Hii mizani itajaa nini hii? Na ukifanya mazuri kesho yesha yafuta na mabaya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sema nkifa sasa hivi nkifa, mizani yangu ni nyepesi ni nzito, nimetanguliza nini kwa Allah? Yaani cha mwanzo maiti akifa anatizama mbele ameweka nini. Kwa hiyo amma man khaffat mawazinuhu, yule mtu ambaye mizani yake ni nyepesi. Kila mmoja tulokuwepo wote hapa, kike na kiume, tasawar akilini, jiulize hapa, mimi mizani yangu nyepesi au nzito? Hebu jiulize. Si nimekesha usiku qiyam, lakini nimekesha kwa sababu pengine tukapata hela ya sikukuu, si kwa ajili ya Allah. Umeelewa vizuri eh? Sasa nitakuwa nimelipwa kweli? Mtihani. Fa ummuhu hawiya, fa ummuhu hawiya, yule mtu ambaye nafsi yake itakuwa nyepesi, mizani yake itakuwa nyepesi, Allah anasema fa ummuhu hawiya, mama yake atakuwa moto wa hawiya. Shikeni tafsiri hizi kwa haraka. Fa ummuhu hawiya. Makadiani wanapenda kugeuza geuza tafasiri. Tafsiri walioiweka wao wamechukulia maana ya mama yake mtu ni hawiya, ili waone moto ni mlezi wa kuwalea watu. Hili neno mama lina tafasiri Kiarabu katika kamusi karibia 9. Ummuhu maana yake ni mama, ummuhu maana yake ni mke mkongwe, ummuhu maana yake ni msingi, ummuhu maana yake ni raisi. Hata raisi ni ummu vile vile, hata raisi ni ummu vile vile. Kwa hiyo tukisema fa ummuhu, pia maskani, pia maskani vile vile yanaitwa ummu, pia maskani vile vile yanaitwa ummu. Kwa hiyo fa ummuhu hawiya, itakuwa maskani yake huyu mtu ni moto wa hawiya, ndio atakapoishi. Wama adraka ma hiya, na jambo gani limekujulisha wewe ni nini hawiya? Anasema narullahi hamia, ni moto wake Allah. Chaji ile mashine kule we nawe, ni moto wake Allah mkali wenye kuwashwa. Mama Idi ongea taratibu. Kwa hiyo kupitia jambo hili tumemaliza leo aya 11 hizi. Kesho inshallah tutaingia Suratul Adiyat. Leo tumeishia hapa na tumesema sura hii haina gagaziko, hii imeshuka Maka tu na haina mambo mengi. Na hizi ni sura, ili nalo lizingatie, za mwanzo mwanzo kabisa kushuka kule Maka. Hizi ni sura za mwanzo mwanzo kabisa kushuka kule Maka. Baada ya kuyasema hayo, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mizani zetu kwa darsa hii ziwe nzito na atupe maisha mazuri kesho akhera. Binadamu akizaliwa huwa anakuja huku analia. Sasa siku ya kuondoka, manake alipokuja huku analia, watu ndo wanacheka. Mtoto asolia mashaka. Wakishamuona yule mtoto Analia watu hufurahi. Kalia bwana. Sasa siku ya kuondoka, tumeelewana vizuri, watu watalia, wewe ucheke. Sasa sio umekuja unalia, unaondoka unalia tena, kwa sababu huna kitu. Na siku tukizaliwa, tunazaliwa tumekunja mikono. Siku tukifa tunaondoka tumenyosha mikono, kwamba kila kitu tumekiacha hapa hapa. Maiti yoyote, mke mume, akizikwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vitu vitatu vinamsindikiza na sote vitatutokea lazima. Yatbauhu maluhu wa ahluhu wa amaluhu fayarji ithnani wa yabqa wahidun. Mtu akifa itamsindikiza mali yake. Hivyo vigarigari hivyo watu watasema tieni mafuta bwana, gari zake bwana, mwache tumpeleke, ndo mali hizo. Familia yake, mjomba, mke, sijui nani, wote watamsindikiza. Na utasikia twendeni tukamwage fulani jamani, siku yake ya mwisho. Lakini pia kitu cha tatu kitakachomsindikiza, matendo yake. Matendo yatakusindikiza. Halafu vitarudi viwili, vikirudi viwili, tumefahamiana vizuri, kimoja kitabaki. Zile mali zako ulizopelekwa nazo zinarudi. Wale ndugu zako wanaokupenda, hasa yule mtoto wake aingie kaburini, ampokee bwana. Hata akiambiwa tukuweke na mzee hapa, anarudi. Unabakia na matendo yako. Sasa yale matendo yako kama ni mazuri, yalikuwa mazuri, hewala. Kama ni mabaya, yanakaa mbele ya jeneza yako, yanakuwa picha ya mbwa. Ina maana wewe umekuja duniani kuzalisha mbwa. Na ukienda kule kaburini sasa, ukiwa umelala, huna hili wala lile, basi kama ulifanya mambo mazuri, anakuja mtu mzuri kwa sura ya kibinadamu. Ile sadaka yako, ile ukarimu wako, ule wema wako, unajiunga na kwa mtu kamili mzuri, hamna mfano wake. Na wewe unanyanyuka pale kaburini unamuuliza, man anta basharakallahu khaira, kwani wewe hasa ni nani? Mwenyezi Mungu amekupendelea kheri, unapendeza, natamani hata nikushike. Basi yule mtu anakuambia ana amaluka, mimi ndo yale matendo yako ndugu yangu. We hupiti mtu, lazima umsalimie. Humpiti mzee, umpokee mzigo au umpishe akae. Heshima zimekujaa, utii umekujaa. Kwa taarifa yako, mimi nitakuwa partner na wewe, nitakuwa rafiki wako mpaka siku ya Kiyama. Tumeelewana eh? Njoo nikufanyie surprise ndugu yangu. Surprise gani tena? Anaenda na wewe pale, anakufungulia pazia la motoni. Ah! Unaona hatari ya moto, unatetemeka. Hey, jamani! Afu anafunga lile pazia la moto. Anasema ndo surprise hizi. Mungu kakuepushia, kakuharamishia na janga lile. Unaonaje? Ah, nishaogofya kweli kweli. Ambia, afu anakufungulia pazia la pepo. Atakwambia we sehemu yako nzuri ndo ile inaonukia. Haya, nenda sasa hivi. Ndo humkuta maiti akawa ana nuru. Manake kila anayekufa ile roho wakati inatoka, jicho moja laona watu wote walomzunguka, jicho la pili laona anakokwenda. Nyie hamuoni tu, lakini 80% maiti zote kila zikitokwa na roho hujisaidia, huuma meno. Nyie mwalia vingine, mwenzenu isipokuwa Mungu kamzingazinga hawezi sema, anataka kusema wa ujasiri apati ili asituache na huzuni sisi. Manake kama ndo babako alafu jamani mimi naenda motoni, nyie mtakuwa mna amani huko? Kila mkikaa, no, maskini anateseka. Na hata msingemwombea dua, tuombe dua za nini? Mtu mwenyewe huko aliko kisago cha nguvu. Pale mtu ndo anaona janga. Sasa lile jicho linaanza kumuonesha tokea alivyozaliwa, linaanza kumuonesha vurugu zake.
Akiruka viunga huko mtaani, majanga yake yote anaona, anaona. Ndio nafa sasa hivi naletewa hii picha, manake nini hii? Ambia ndio unakokwenda huko. Kufa ni jambo zito, yani lisikie hivi hivi. Badiliko la kimaumbile. Bora hata tungekufa kwa pamoja wote, mmoja mmoja, mmoja mmoja. Lakini pia kama umetenda matendo mabaya, anakuja kiumbe shehe chaji bado, anakuja kiumbe, lakini huyo kiumbe anakuja mbaya hatari. Wataka kumkwepa kwepa, unaambia we nani mwenye nafsi chafu? Ambia mi nani? Mi ndo matendo yako ndugu yangu. Mdomo mrefu kama kuku we, kusengenya, kuzua majungu, kufitinisha. Sasa unanikimbia vipi? Ukikopa ulipi wewe, mjanja mjanja, mwizi. Sasa mimi nitakuwa partner na wako mpaka kiyama, takuganda hivi. Njoo nikupe surprise. Anakuchukua matendo yako yale, anakufungulia pazia la peponi. Akishakufungulia pazia lile la peponi, unaona lu'lu'in wa sundusin wa khudhurin wa baqariyin, unaona lulu, unaona neema, unaona vyakula, unaona matunda, unaona vyema. Yani unatiwa. Si unaona kwa mfano ukiwa umefunga, Allahu akbar, Allahu akbar, na somo siku hiyo imekukamata, alafu mtu anakuletea maziwa baridi au juisi baridi, au chungwa baridi. Sasa unataka kutia kanwani, anakunyang'anya, hamna kula, ile njaa inazidi mara mbili. Sasa na wewe unaoneshwa mazuri, afu unafunikwa, unaambia koma, hustahiki vitu hivi duniani. Wewe umekuja kucheza ndugu yangu, ulisahau kama kuna kufa wewe. Afu anakufungulia pazia la moto, asema sehemu yako ndo hii. Siku ile tulivyoumbwa alami la arwah, kuna mkataba ulifanyika kule. Mtu aliulizwa, haya Jusu, tuambie, unaenda kule duniani na kuambia hivi, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ndugu yangu, sikuumba majini wala binadamu, lengo kuniabudu. Umesikia Asha? Umesikia Omari? Sasa nataka ukaniabudu. Sijakutuma uwe abdu dunia, kajenge majumba tu, mawazo yako mafanikio tu, dunia ina mwisho. Nikupe miaka mingapi ili usije ukaniambia haikunitosha? Nikupe mingapi? Mimi kule wala sihitaji mingi, kwa sababu kazi ni kuabudu. Mimi nikupe miaka 52. Mwingine, na uhakika itakutosha? Inatosha tena, mimi naona hata mkinipa 45 tu. Umeandika mwenyewe. Mwingine, mimi nipe miaka 100. Miaka 100 inakutosha? Kesi yake ngumu. Niongezeni kabisa na 120, mimi sina wasiwasi. Mwingine miaka 40. Umesaini mwenyewe. Lakini siku ya kufa unasema rabbi irji'uni, Mungu nirudishe. Kwa hiyo miaka 100 iliyopita tulikuwa hatupo, na 100 itakayokuja tutakuwa hatupo. Tunacheza miaka 60, 70. Kwa hiyo katika miaka hii aliyopata hajapata na aliokosa hajakosa, wote sawa sawa. Ila aliopata baada ya kufa, ndugu zanguni, wallahi amepata kweli, na aliokosa baada ya kufa anajanga. Yani huyu ndo amekosa kweli. Hii dunia haina mwenyewe. Uwe tajiri kupindukia utaiacha, uwe maskini walipita maskini zaidi yako wewe. Kinachotakiwa mtu, ya Rabbi nafsi, tetea nafsi yako. Ubinadamu ni kukosa, eh? Hakuna asokosa. Asokosa hayupo, isipokuwa mbora wa makosa. Tukumbuke na kutubia. Astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilaik. Mungu nisame, Mungu nisame, nakufirie. Lakini wewe unafanya tu dhambi, lakini hata toba ufanyi. Kwa hiyo tuombe na toba. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamee madhambi yetu, madhambi ya uzinifu, madhambi ya wizi, madhambi ya usengenyi, madhambi ya uongo, madhambi ya kugombanisha watu, na mengine mengi kabisa. Mwenyezi Mungu atusamee nayo sana na atustiri, Na tunamuomba tukirudia tena kama binadamu atusamehe. Na kikawaida binadamu hasa Muislamu anafanya madhambi, lakini kufanya kwake dhambi ni kwa bahati mbaya sana, na akifanya ile roho yake inafurukuta, hatulii mpaka atubie, sio zile za maksudi maksudi. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa mali imani, nini imani? Akasema idha sarratuka hasanatuka wasaatuka sayiatuka fa anta mu'minun. Hadithi hii ameipokea Dhiyau, rawahu Dhiyau. Ukikufurahisha wema wako uliofanya, kila ukifikiria da, wallahi jana nimemswalia Mtume mara 1000, nimeswali, nimekesha, nimesaidia mayatima, ukifurahi kwa hilo, alafu ukakuudhi uovu wako, wallahi sikutegemea kama ningefanya dhambi zile, da, yani na Ramadhani nzima ndo nimewekwa kinyumba mwanamke mzima, na kati anayetoa riziki ni Mungu, yani di nasubiri kuhongwa. Ka tiani gani mdela wangu wote unasalia, lakini wa kuhongwa likawa linakukereketa we muumini. Lakini kuna mtu akifanya kheri hana habari, akifanya shari hana habari. Mwenyezi Mungu atusahilishie. Ayuha almushahiduna alkiram wasayiduna wasayidat, wapenzi watizamaji, mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, mlokuwepo ndani ya online, tuko mwisho wa Ramadhani. Tulichukua nafasi kidogo kunasihiana juu ya darasa, lakini kwa sababu tupo duniani, basi duniani lazima tuvae, lazima tule, lazima tunywe, na tunapougua ni muhimu tukapata tiba. Sina maneno mengi. Kuna maradhi siku hizi ya pressure, hasa pressure kupanda. Tatizo la pressure kupanda ni tatizo la hatari sana. Pressure ikianza kufika 200, japo saa nyingine ni ishu ya mapepo. Kwa hiyo pressure ikipanda inaleta maradhi, Kiarabu anaita saktatu dimaghia, mpasuko wa ubongo ukachanganyikana na damu mpaka akapata mtu maradhi ya shalali, shullati yaduhu rijluhu, mpaka mtu akapata maradhi ya stroke ya kupooza. 99% watu wengi wanaopata maradhi ya kiharusi, shauri ya pressure. Pressure ni maradhi ya hatari, yanavimbisha na miguu. Mtu yoyote ambaye ana maradhi ya pressure, tumemwandilia dawa moja nzuri sana, nzuri, na usiseme nzuri, sema nzuri sana. Tumemwekea pisi tatu hizi. Dawa ya mwanzo inaitwa Qalbun Marid, ni jina ambalo tulilolitoa katika vitabu vya Cupping Sunna Hijama. Qalbun Marid ni dawa inatibu moyo mkubwa ambao mishipa ya damu iliziba, kwa hiyo inaishusha yale mafuta, kwa sababu moyo ukisukuma kwa shida haurudi pale pale, huwa unatanuka. Qalbun Marid ni dawa ambayo ni nzuri, imefanya kazi zaidi ya miaka 20 mpaka sasa, lakini pia ikichanganywa na Majmua al-Qulub, lakini pia ikichanganywa na Fuadak, vidonge hivi. Kwa hiyo dawa za moyo kwa presha, kwa moyo wenye tundu, moyo unaouma, moyo uliotanuka mpaka mtu hawezi kutembea muda mrefu, anakohoa, asipoteze maisha yake bure bure, tumemwandalia product yake hii nzuri kwa uaminifu. Tiba hizi za kiasilia, tibu lashab, tiba za mitishamba, tiba ambazo baadhi ya mimea yake zimetajwa katika athar, katika hadith za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama as-saum, kama kitunguu saum, lakini haba sauda na vingine. Jitibieni kwa vyeusi viwili viko ndani yake.
Kwa hiyo mwenye maradhi ya moyo inshallah tumemsogezea huduma hii. Lakini pia baada ya maradhi ya moyo tumetengeneza dawa moja ajib ajab. Na dawa hii ukifuatilia video zetu zilizopita kuna ushuhuda wa sampuli nyingi. Yani hadith wala haraj. Kuna watu wamekuja wakachukua kamera zetu hizi wakajitolea ushuhuda wa kupona maradhi ya saratani. Maradhi ya kensa min sayyi al-asqam, ni miongoni mwa maradhi mabaya mno. Mtu akipatwa na maradhi ya kensa hata vile viashiria humuona analia. Alikuja binti nyumbani kwangu, katika wengi, binti yule chuchu yake imelika, dalili za saratani ya titi, ziwa lina mabuje. Hizi si dalili nzuri. Ukiona ziwa lina mabuje au titi lina mabuje na kichwa kinalika, tayari ushaanza kupata balaa hili. Kwa hiyo hata uvaaji wa masidilia yetu mara nyingine tuangalie. Waswahili Waarabu husema alwikayatu khairun min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Mara nyingine tuwe na tabia ya kujikinga. Yule binti akasema alipewa dawa ya kupaka, alitoka Yombo, iliuma mpaka akahisi anakufa, dawa moto, na ile hali ikazidi. Nilimpa chupa moja tu ndugu yangu. Nilipompa chupa hii moja tu, kile kichwa kilikauka, niko ndani ya Ramadhani, na yale mabuje yote yakaisha katika titi. Nasikitika sana. Ninaye mke wa mjomba wangu alikuwa na tatizo kama hilo hilo, lilimpata tatizo hilo, bado sijapata uvumbuzi wa dawa ya saratani. Alikufa hivi hivi tunamuona. Kwa hiyo watu wengi tumeyapoteza saratani ya shingo ya kizazi. Mwanamke kutokwa na uchafu muda wote ni hatari, mtu anaona anakufa hivi hivi. Saratani ya damu, saratani ya ngozi. Kwa hiyo maradhi ya mradhu saratan, tuna dawa inaitwa Aljuruhia. Hii Aljuruhia ni dawa nzuri sana ya maradhi ya saratani, inatibu vimbe zote, lakini ukiichanganya na dawa inaitwa Sayia Lasqam. Kwa hiyo katika senta yetu, katika maktaba yetu, dawa zetu hizi mbili muhimu kuliko maelezo. Ramadhani na tiba, usife hivi hivi. Sheikh Othman amekuletea mbele yako dawa nzuri, dawa njema, na tunamwomba Mungu watu wote walioathirika na maradhi ya saratani, Allah awape uzima na afya. Lakini sambamba na yote hayo, kuna maradhi nayo yamekuja kwa kasi. Mtu mwenye maradhi haya dawa yake tunayo. Maradhi yenyewe ni maradhi ya ulcers, chronic and hemorrhoid. Maradhi hatari haya, yasikie hivi hivi. Maradhi ya madonda ya tumbo pamoja na mgoro aka bawasiri. Bawasiri ikikushika unaweza ukatafuta mtaa mzima. Maradhi ya bawasiri ni mtu kujisaidia choo chenye damu na nyama kutoka, mara nyingine hairudi mpaka arudishe kwa mikono yake. Kwa hiyo mara nyingine maradhi ya vidonda ya tumbo yanasababisha matatizo kama hayo. Yule mtu ambaye anatapika na kuharisha damu, hii dawa inaitwa Amradhu Batnia. Binafsi ni dawa naipenda sana. Amradhu Batnia ni dawa nzuri, vidonda vya sampuli yoyote ile tumia pamoja na Mashakir albawasir, dawa ya kupaka kwenye kidonda cha bawasiri pamoja na kunywa, hasa yule mtu ambaye amekosa choo. Kwa hiyo kwa ishu ya maradhi ya vidonda vya tumbo pamoja na bawasiri, tumekusogezea dawa hizi tatu. Tunatumai yetu utakuwa mzima, utapoa inshallah. Tamam. Lakini pia maradhi ya arthritis, maradhi ya mifupa, mifupa inauma, mgongo unauma sana, kiuno kinauma sana. Kila mwenye maradhi kama hayo Tumemwekea dawa zetu tatu. Kuna dawa imechanganywa na mmea unaitwa mtamba, imechorwa pingili pingili mgongoni. Wale watu ambao wamekaa sana ofisini muda mrefu mpaka akaambiwa pingili zimesagika mpaka miguu sasa inawaka moto. Mkombozi wake ni dawa inaitwa Idhama, pamoja na dawa inaitwa Atarakia, pamoja na dawa inaitwa Jawarihia au inaitwa Ashalal. Mtu yeyote, matatizo haya yanawapata watu kama Rushoto, magoti, kwa kushuka kwenye vilima sana na kupanda. Lakini wakazi wa nchi ya Kenya upande wa Mombasa, maradhi ya arthritis yameingia sana, mifupa imesagika, wanaumwa kweli. Hizi dawa hizi zimefanya vizuri zaidi ya miaka 10, na wewe jaribu kuchukua product hii popote ulipo, inshallah tutakuletea. Barakallahu fik. Lakini pia sawa bin sawia, kuna watu wana asadrij, kifua cha mshipa, anakohoa, ikiwemo athma ndani yake, ikiwemo korona au shida ya mapafu na kutokupumua vizuri. Huyu tumemwandalia dawa mbili tu. Dawa ya kwanza inaitwa Sadria, ambayo inatibu mpaka allergy, inarudisha kumbukumbu. Ni dawa simple, halwa ya kulamba tu, simple, inatibu kifua chochote. Kifua hasa kwa mtu mzima ni tatizo kubwa. Kifua kinakupeleka kaburini sasa hivi. Kama Allah amekuandikia kupona, utapona kwa dawa inaitwa Sadiria pamoja na dawa nyingine inaitwa Atuqa. Atuqa, dawa nzuri sana hizi mbili, usiugue hivi hivi, zimesafiri sana na zimeleta majibu yaliyokuwa mazuri sana. Kina mama, kwa sababu ya tartibu alhamli, uzazi wa mpango na kutumia njia mbalimbali, nyingine hazijatukubali, zimetuletea maradhi yanaitwa fibroids, maradhi ya uvimbe kwa kina mama. Shekhe, mbona umekaa mbali? Letee dawa sasa, letee hizo hapo. Maradhi ya uvimbe kwa kina mama. Kina mama, sikia hivi hivi, kuna uvimbe uliokuwepo ndani ya mfuko wa uzazi, hizo tatu. Kuna uvimbe uko nje ya mfuko wa uzazi. Kuna uvimbe unaleta maradhi ya kansa, kansa ya kizazi. Uvimbe unasumbua mpaka mtu anaamua kutoa kizazi. Kwa hivi sasa hili ni tatizo mama sana kwa kina mama. E bwana, dawa nimeitengeneza hii kwa ajili ya fibroid na thyroid. Dawa imetengenezwa kwa ajili ya uvimbe na goita. Imefanya vizuri kwa sababu mwanamke ukizidi ule uvimbe sentimita kadhaa mpaka akishika na usikia sehemu ya kinena anaona kugumu, lakini nilivyotumia dawa hizi naona imepungua. Dozi tunayompa ni dawa tatu. Tunampa dawa inaitwa Mamluatun, na tunampa dawa ndani yake ina mpingi inaitwa Atikun, lakini pia anapata na dawa nyingine inaitwa Muliat Sahal. Hizi ni dawa kwa ajili ya fibroids. Mama yoyote mwenye uvimbe mpaka unamsumbua kizazi atumie dawa za sampuli hizi tatu. Usikose dawa zako hizi, zisikilize vizuri kabisa. Na wale wenye kuuzauza dawa, njoeni mpate dawa hizi, msambazie watu. Khairun nas anfauhum linnas, mzuri wa watu ni yule mwenye manufaa na watu. Nipe na hizi Sheikh. Lakini kuna kina mama wengine hapati period au anapata period lakini uzazi umekuwa ni issue, mpaka ananyanyaswa na mawifi. We kazi yako kula tu na kujaza choo, la mgambo la mgambo, asokuwa na mwana abebejiwe, we huzai. Na kuna baadhi ya watu wametiwa ila wanaachwa kwa sababu hawazai. Mara nyingine hormone balance ziko sawa, mayai yake yako sawa, lakini hayarutubiki, hashiki ujauzito. Ishu ya uzazi, tumemwandalia mwanamke dawa inaitwa Anjabat, ambayo ndani yake kuna kitoto, halafu na dawa inaitwa kwa ajili ya in hormones balance Maulidatun.
Lakini tukamwandalia dawa inafanya mara mbili huku na kule, sihiriyu ashqiyu powder. Mara nyingine mashetani wanachangia, wanaingia katika uterus ya mwanamke, wanamenya ile mishipa apati uzazi. Lakini tunasema mwanamke mwenye kupata period kuzaa ni jambo la wajibu. Akiwa hapati ndiyo shida. Hizi zitamfungua na zitampatia uzazi wake kwa uwezo wake Allah. Hizi hapa dawa tatu. Unavyotaka kuzizumu, ukipiga screenshot hapo utatutumia, inshallah tutakupatia dawa hizo. Wakati si rafiki sana, tukiwa tunaendelea nayo, nipatie dawa hizi hapa, muhimu sana. Kuna dawa kwa watu wenye maradhi ya sukari, lete zote mbili. Diabetes. Kwa kweli maradhi ya sukari pia ni katika maradhi ya hatari, yanakusababisha unachagua vyakula, lakini pia mambo mengi unashindwa kuenjoy, kulala ovyo, kusinzia. Mwingine inazidi mpaka akibonyeza ngozi yake hairudi. Hii ni hatari. Maradhi ya sukari tumekuandalia dawa inaitwa Karotipoli. Unajua sukari inaua kongosho, kiungo kongosho ndo kimefail, kwa hiyo hakiwezi ku resistance. Ukila saa nyingine vitu vya sukari inashuka mpaka utaka kudondoka, saa nyingine ikiisha inapanda kweli kweli, kwa hiyo haikai sawa. Sasa kongosho imechafuka, kongosho imejaa sumu. Dawa hii ya Karotipol ni dawa ambayo inaondosha sumu na watu wanaitumia hata kama ni sumu ya mtu kung'atwa na nyoka, anatumia dawa hii inaondosha ile sumu. Vipi ishindwe kuondosha sumu katika kongosho? Kwa hiyo Allah Allah, chonde chonde. Mimi ninaye shemeji yangu amekuwa arwatul amthila, amekuwa good example. Alitumia lita moja akashangaa kweli, ilimfaa sana. Ni kweli dawa haiwezi ikamponyesha kila mtu, lakini kwa 60% inafanya vizuri. Na maradhi ya sukari ni katika maradhi makubwa. Kwa hiyo tunajiamini, mtu akitoa sadaka yake tukimpa dawa hii, inshallah tunategemea Allah atampa afya. Kwa hiyo usife hivi hivi. Dawa ya sukari dozi yake ni ziko po mbili, lita 2, lakini pia kuna formula ya zamani pia ya sukari tuliitoa, lakini hii ni dawa moto, hatumii kila mtu. Kama mtu mwenye matatizo ya ini na nini anaweza asitumie hizi, lakini ni nzuri sana. Kwa hiyo chukua hizi lita 2. Dawa inaitwa Shajaratun Yaqatin. Shajaratun Yaqatin ni mbatikh, ni watermelon. Tumelitaja hapa kwa sababu lilimlea Nabii Allah Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Kwa hiyo tumefanya istimbati tu katika majina. Kwa hiyo tumia dawa hii na dua ndani yake zimo, inshallah Mungu atakupa ala afya. Tukusogezee ili uone Ramadhani pamoja na tiba. Tukiwa tunakimbizana na wakati wetu, sambamba na hili, Shekhe, nipe dawa hizi hapa. Nipe dawa hizi hapa. Kuna dawa muhimu sana. Wanasema Waarabu, tuqaddimu al-ahamma thumma al-muhim. Hutangulizwa lile la muhimu sana kisha la kawaida. Hizi itakiwa tuziweke mwanzo, kwa sababu sasa hivi mpaka vitoto vidogo ili tatizo limeingia kwa wingi. Na hizi ni tatizo la alkidney, ni tatizo la figo. Siku hizi maradhi ya figo yameingia. Na kwa nini? Chanzo pia kutumia madawa makali kwa muda mrefu. Unaweza ukamkuta mtu ana dozi ya pressure ya muda mrefu, mtu ana dozi ya kitu fulani muda mrefu, sasa baadaye mpaka mwili unakuwa affected. Unakuta mtu yani leo ukiingia hospitali kubwa hizi utashangaa watu wamejazana ishu figo tu, na figo ikifa moja nyingine haiko njiani. Acheni kunywa vitu vikali vikali, konyagi mwitu, santata, boha, ulevi mkali mkali, unakata maini, unaua figo zako, na figo ni maradhi makubwa sana. Kwa hiyo watu wengi wametobolewa huku mara huku, wanafanyiwa dialysis kila wiki, anatolewa chupa za maji. Nakumbuka kuna mzee wetu, hata nikimtaja jina haina neno, nafikiri anaitwa mzee Kikula. Akisikia neno hili atafurahi. Huyu alikuwa shahidi wetu, alikuja na tumbo kubwa sana. Mshamjua yule mzee? Wangapi wanamkumbuka yule mzee? Wanaomkumbuka?
Mnamkumbuka yule mzee? Yule mzee alikuja na tumbo kubwa sana. Basi alikuwa anaumwa figo. Alivyokuja hapa nilimpatia, angalia sasa, hata sikumpatia dawa zote tatu, nilimpatia hizi mbili tu, maanake hizi mbili ni nusu dozi. Nikamwambia kanywa ya mafuta yanaitwa Zait Mujarrab, ambao ni Kast na Union, kutoa sumu kwenye figo. Nenda mzee wangu. Alafu na hii nanaa zimechanganywa ndani yake, kanywe. Anauliza nitapona? Nimehangaika mpaka hospitalini, nimerudishwa nyumbani. Aliambia kwa wiki anatolewa sijui chupa 6, alikuwa ametobolewa hapa. Nikamwambia dawa si chumvi wala dawa si chakula, hizi utapona. Nimempa hizi. Yule mzee kaja kapona. Alipoenda kule hospitalini akaambiwa umefanya nini we mzee? Hali ilikuwa mbaya sana. Hii ni formula ya zamani nilikuwa nikiitumia toka nipo Kiwalani. Hii ina miaka karibia 16 dawa hii. Kuna mama mmoja maskini. Huyu mama kazi yake ni kuomba, hana uwezo. Anaenda kwa kina Bakhresa mjini kule, wanapanga wanaomba. Yaani kazi yake ni kuomba. Mama huyu alinijia mpaka nikawa naogopa. Njano imejaa mdomoni, macho, bonge la titi limevimba, miguu hivi. Anakuja analia, mwanangu nakufa, nimeenda kupima, nimeambiwa nina figo, si nini si. Mama wacha nikutibu, hana hela ya dawa. Hii kopo nikampa moja tu. Tena ilikuwa nusu yake, nilikuwa naweka kwa vikopo vidogo. Yule mama kaja, titi limenywea, miguu imenywea, nilifurahi kweli kweli. Kaja analia. Japo na mimi nilimwombea dua nikasema Mungu kwa hali yake. Ni mama ambaye namkumbuka. Nilimpa dawa, nikampa na pesa ya kwenda kula, maana hali yake dhaifu hali. Akaja amepona. Tokea siku hiyo nikaipasisha hii dawa. Sasa kwa sababu matatizo haya ni mengi, ni makali, nimezifanya ziwe tatu kwa pamoja. Hizi dawa hizi. Alkidney, Azait Mujarrab, Akbadun. Tukiwa tuna mtoto wetu, tukiwa tuna mke wetu, tuna dada yetu, tuna mjomba wetu ana tatizo la figo, mwambie kaombe Mungu kwa Sheikh Othman, ana dawa nzuri, anaziombea na Mungu, naye mwenyewe ni mtu wa Mungu, ni tiba za kiasili, atapoa. Na tunaishukuru pia serikali yetu inavyotuambia tusijifiche vichochoroni. Kama kuna mtu ana tiba za kiasili nzuri ajitokeze uwanjani, watu wapoe. Hali ishakuwa taabani, hali imekuwa tata, hali haiko vizuri tena. Tamam. Sheikh, nipe hizo zingine hizo mbili, zile kule mbili. Tukiwa tunahitimisha, kuna maradhi ya aina mbili sugu yanasumbua watu. Maradhi ya mwanzo urinary system, uchafu wa mkojo, UTI. UTI changamoto. Nimetibu UTI we, mti tu wa mkunde kunde. Mti tu wa mkunde kunde umechanganywa na baadhi ya vitu kama sufa nini hivyo. Habasauda umeleta matukio mazuri kwa matatizo hayo. Lakini tunarudi hapo hapo matatizo ya typhoid na malaria. Kuna dawa mbili hizi ni konk. Ya mwanzo tahlilul baul. Hii dawa hii hatujapata mpinzani kwa matatizo ya UTI. Tunachokushauri tu kama una mume tibieni wote, tumieni wote maji tu mazuri, mkojo mweupe. Kwa sababu mwanamke ukiiachia UTI nafsi yako pia hutoa harufu. Lakini pia maradhi ya kasende na gonolia na maradhi yote ya fornicate, uzinzi, inasaidia sana. Lakini pia matatizo ya typhoid na malaria. Shekhe, unanitesa, haupo mwepesi na wewe kijana bwana, ungekuwa wazee kama sisi. Hii hapa tunaita shullat, maradhi ya typhoid. Si mtume huyu anatusaidia hapa. Tumefahamiana vizuri eh? Hizi dawa mbili hizi tuzitumie, barakallahu fikum. Tuende mwishoni mwishoni, lete dawa za mwisho mwisho hizo hapo. Dawa hizi za kupunguza weight. Unajua uzito ni mbaya eh? Unene ukizidi sana hatari kwa mwanaume na kwa mwanamke. Mtu akiwa na kilo nyingi, uzito mkubwa husababisha pia kupooza.
Mwili mkubwa si issue, lazima mwili ku resistance kidogo. Kuna dawa tumechanganya na mmea unaitwa shimari ndani yake. Hii ni adakun, lakini pia na asiman, lakini pia na hububia ambayo inatoa pia poison mwilini. Mwili pia ukiwa affected, umekuwa na makemiko mingi, hata ukitumia dawa nzuri inawafaa watu, lakini we haikusaidii. Kwa hiyo pia utausafisha mwili wako vizuri, utatoa sumu, utapunguza uzito, utakata vitambi na kadhalika. Mwili utakuwa katika hali nzuri. Utasafisha tumbo, hupati choo utapata vizuri. Dawa hizi tatu pia tunazo. Dawa hizi zingine ni afya ya uzazi ya baba. Baba mwenye yoyote, baba yoyote mwenye changamoto inatokamana na mapepo, nguvu za giza, karogwa, au imetokamana na uzee, au basi tu ndo hali tena, maana matatizo haya yapo, sijui kuna maumbile, sijui kuna kitu gani, sijui kuna kwenda haraka sana. Basi baba yoyote dawa zake ni hizi azitumie. Baba yoyote dawa zake ni hizi. Yaani ukiwa una tatizo kama baba, sema nipeni zile dawa tano, zitaje. Sema dawa ya mwanzo inaitwa Alqawiyul Awwal, nguvu nambari 1. Dawa yako ya pili inaitwa Dhuful Jinsia Lirrijal, mimea 13 imechanganywa, habari yake mzito. Dawa yako ya tatu inaitwa Mathna wa Thulatha wa Rubaa. Dawa yako ya nne inaitwa Hurufu Mbaham, imetokamana na kwato za kondoo na mfupa wa mkia wa kondoo na mafuta yenyewe ya kondoo. Dawa ya mwisho inaitwa Al-Kubra. Hizi hapa. Ukiwa baba una shida yoyote, hapo tutaenda sawa inshallah na utakuwa barabara. Dawa za mwisho kabisa, mwisho mwisho kabisa ni dawa hizi zifuatazo. Mtu yoyote mwenye matatizo ya sihiri, kupayuka payuka, majini majini, kurogwa, wasiwasi, tempa na vitu mfano wa hivyo, tumbo linauma sababu ya uchawi, kichwa kinauma sababu ya uchawi, nyumba haina amani, hawalali, dawa zako hizi hapa. Dawa ya kwanza inaitwa Sihiriyu Ashqiyu Powder. Dawa ya pili inaitwa Sihiriyu Ashqiyu Bukhur. Dawa ya tatu inaitwa Sihiriyu Ashqiyu Massage. Dawa ya nne inaitwa Mukhallatun. Dawa ya tano inaitwa Ad-Dukhan. Dawa ya sita inaitwa Wikayatul Jinni, na dawa ya mwisho inaitwa Barkal Hajj. Popote ulipo, tupo nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni Rozana, mtaa Mivinjeni. Tunashughulika na visomo mbalimbali, dua mbalimbali ndani ya Ramadhani, nje ya Ramadhani ndo kabisa, na hatujawahi kuwa na likizo siku yoyote. Jumatatu mpaka Jumapili si tupo katika dua. Tutafute kwa namba ambazo zipo katika vioo vya mitandao hii, lakini pia kama namba utasema zimepita kwa haraka haraka, na wewe hapo ulipochukua namba hizi. Tuna uwezo wa kukusogezea bidhaa popote pale ulipo. Ruhusa kupiga video call kumtizama Sheikh Othman Michael, ndio yeye, hapana shida. Lakini pia namba hizi zote unavyoziona zinafanya miamala ya kipesa kwa njia ya Western Union, kwa njia ya M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na mitandao yote si tunayo. Almuhimu tu katika miamala ya pesa lazima litokee jina la Sheikh Othman Michael Kupaza. Hii shekhe ni ya kuongezea tu, lakini uhalisia Athumani Michael Kupaza. Ukiona haikutokea namba hiyo, ujue hapo umeenda wrong. Na haya tunayasema mara kwa mara. Namba zingine hizi hapa. Hatuna mengi, tutakiane mfungo mwema na saumu makubul na Eid Mubarak, wa jazakumullahu khairan ala husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.